Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kama miradi mingine ambayo ni majukumu ya tume, lakini huu hapa ulikuwa ni special mradi kwa sababu kwanza kabisa tume imekuwa na utamaduni wa kufadhili miradi na tafiti ambazo zinalenga zaidi, tunasema ile hard science, sio hii sayansi ya jamii. Kwa hiyo huu kwanza ulikuwa mradi wa pekee kwa sababu ndio mradi wa kwanza mkubwa ambao tume imefadhili ambao unaangalia hii sayansi ya jamii. Lakini kikubwa zaidi, kama navyosema kwamba Nyerere lilikuwa ni jina ambalo tumekuwa tunalisikia na kila mmoja wetu anajihusisha au anahusiana hilo jina kwa maana mbalimbali. Sasa mimi kwa mdogo kijijini nilidhani kwamba Nyerere ni cheo, kuna mimi nikawa na aspiration kwamba nikikua nataka nifanye kazi ya Nyerere kwa sababu anatajwa kila wakati. Kumbe Nyerere alikuwa ni binadamu kama sisi, na kwa kutumia kazi kubwa hii iliyofanywa kwanza kupitia mradi, baadaye Kavazi. Kwa hiyo tunapata kujifunza kwamba Nyerere ambaye sasa kama baba wa taifa, kwamba alikuwa ameanza kama mtoto mwingine yote wa Tanzania, kwa maana ya kwamba hakuwa kwenye mazingira ambayo ni privileged, lakini akaenda mpaka akafika leo tunamwenzi kama baba wa taifa. Kwa hiyo kazi hii ina umuhimu wa kipekee kwa nchi yetu kwa sababu inaandika historia ya viongozi wetu, tukianza na baba.
Na karibu na Nyerere Chamber kuna Karl Marx Chamber. Maajabu ya historia, sio muujiza, maajabu. Sio ngapi nakumbuka 2017 tulisherehekea miaka 50 ya Azimio la Arusha na miaka 100 ya mapinduzi ya Kirusi, mapinduzi ya kisocialist. Hussein yuko katika hali hiyo, Nyerere Chamber na Karl Marx Chamber, Tabora. Na hatukujua mpaka leo hii Mzee Ali kwa kusita sita alikuja ofisini kangu na kunitambulisha kwa Hussein. Kwa Hussein tunakutakia kila la heri. Usisahau kwamba uko katika chamber ya Mwalimu Nyerere, na tunaombea kwamba utafuata nyayo.